E bana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko kumekuwa kuna minong'ono mingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzika ni kuhusiana na bifu la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa linazidi kwenda viral. Unajua Alikiba na Diamond bwana, unaweza ukasema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wamelipatia sana bifu lao, ni kama vile Simba na Yanga. So ni kitu ambacho watu wengi kwanza huwa wanapenda kuona huu mchakato au mchuano unakuwa ni mkubwa sana kati yao. Sasa linazidi kuwa kubwa, na hii linazidi kuwa kubwa ni baada tu ya Alikiba akiwa stejini huko Mwanza aliweza kuzungumza kwamba watatoa nyingine na nyingine na nyingine, afu atatoa moja tu, sio? So hii inaonyesha dhahiri kabisa Alikiba yuko tayari kuingia uwanjani kuendelea kupambana na Diamond Platnumz, au sio? Na hii si mara ya kwanza kutupiana vijembe, na imekuwa ni mara kadhaa tu hawa wamekuwa wakirudiana kutupiana vijembe kwa sababu wote hawa ni Waswahili. Sasa kutoka pale The Switch ya kwao Wasafi walikuwa wanapiga story kidogo na mbunge Baba Levo ameweza kuzungumza vitu vingi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo wanavyovipenda, anapenda sana beef la Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Anakuambia kwamba ugomvi wa Alikiba pamoja na Lukuga ni miongoni mwa ugomvi mzuri sana ambao kwao wawili wote una faida. Kwanza ye mwenyewe binafsi Baba Levo anasema yani mpaka hapo walipo tangu miaka mingi wamekuwa wakiwa wanagombana Alikiba pamoja na Diamond, basi moja kwa moja tayari Diamond ameshashinda kitambo, ila sema tu kwa sababu ndo hakuna mtu mwingine wa kuweza kumshindanisha na Diamond, na isitoshe Alikiba apiti kwenye level za Diamond, yani apiti kwenye njia ambazo Diamond anapita. Alitolea mfano kwamba Diamond anapita kwenye mafast jet huko, lakini Alikiba hawezi kumkuta amepanda fast jet, atapanda ndege kawaida tu au atapanda SGR kwenda sehemu fulani hivyo. Lakini wengi wasanii ambao wameweza kupita katika njia za Diamond na kujifananisha, basi wengi wanakuja kuishia kufilisika. Kwa hiyo anaamini kabisa Diamond na Alikiba beef lao litaendelea kunoga kwa sababu ya kila mtu anapita katika njia zake, lakini wanashindanishwa katika mziki kwa sababu hakuna msanii mwingine waweza kumshindanisha na Diamond Platnumz. Hivyo wanakuwa wanashindanisha Alikiba na Diamond licha ya kuzidiana kwenye mafanikio, lakini bado watazidi kushindanishwa kwa sababu hawajawahi kugombana, hawatukanani, watatupiana vijembe tu alafu mambo mengine yanakuwa yanaenda. Sasa hili jambo of course limekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu ameweza kuzungumza la kwake. Wewe vipi mtazamo wako? Unahisi bifu ya Alikiba na Diamond iendelee au wakae chini wayamalize, wapige ngoma moja, mambo mengine yaendelee? Kwenye upande wako wa comment, ukidondosha comment hapo tutakuwa tumeenda sawa.